Tunatengeneza vivutio waje ili tuwatoze. Unahesabu kumtoza mtu ambaye hajaja? Yaani unahesabu watoto walioko tumboni mwa mama zao kwamba hawafanyi kazi, watafanya kazi gani nyingine? Unatakiwa ulee mimba, wakizaliwa uwalee, uwatunze, wakishakuwa ndio uwatume kazi. Mnataka kuwatuma kazi watu ambao bado wako kwenye mataifa yao. Tunavutia wawekezaji, tunaweka na vivutio waje wawekeze. Wakishawekeza Watanzania watapata ajira na waliowekeza watalipa kodi. Ninyi mnataka kuhesabu kodi ya watu ambao hawajaja. Uchumi wa wapi huo? That is vicious cycle. Kuwaza kwamba unamhurumia maskini kwa kuzuia uwekezaji, that is vicious cycle. Unawasababisha maskini waendelee kuwa maskini. Wekeza wapate kazi ili watoke kwenye umaskini. Wekeza wapate ajira ili watoke kwenye umaskini. Wekeza ili upate sekta binafsi kubwa, ili sekta binafsi ilipe kodi, ili uwatoe maskini kwenye kulipa kodi. Maskini wakibaki wao peke yao, utaendelea kuwatoza wao wenyewe. Maskini wakibaki wao watupu, utaendelea kuwatoza kodi wao watupu. Tunaleta wapya, tunaleta makampuni mapya yawekeze, tunaleta sekta binafsi ikue, ili tuweze kuitoza hiyo sekta binafsi, tuwahurumie maskini. That is how you broke the vicious cycle. Hebu tujadilini mambo mengine mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Tunajadili hivi vitu ambavyo viko clear.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tusimvunje moyo Mheshimiwa Rais anavyovutia hurumia maskini.
Mwenyekiti taarifa. Mwenyekiti taarifa.
Anataka sekta iendeshe uchumi huu.
Mwenyekiti taarifa.
Leo hii tumebaki wa umma tu ndio walipa wa nchi hii. Watumishi wa umma ndio tunao, watumishi wa umma kwa sababu hata hawawezi kuwepo. Walipa kodi wakubwa wako milioni 5.
Mwenyekiti taarifa.
Lazima tuwe na sekta binafsi imara ndio tunaweza kuongeza
Mwenyekiti taarifa.
zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niyaseme hayo
Mwenyekiti taarifa.
Asante sana.
kwenye motion.
Asante sana Mheshimiwa Mwigulu.